Iliwapokea jumla ya wanafunzi 1979 kwa mafunzo hayo. Kati ya hao wanaume 1642 na wanawake 337. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyowaona wahitimu hawa, wengi wao ni vijana sana. Hawa ni wale wenye elimu za vyuo vikuu, wachache miongoni mwao ni watumishi wa muda mrefu wenye taaluma mbalimbali na uzoefu mkubwa wa kazi za polisi. Wamefundishwa masomo ya uongozi na utawala, sheria zinazohusu makosa ya jinai na zile zinazoelekeza jinsi ya kuyashughulikia makosa hayo. Aidha, wamefundishwa upelelezi wa makosa ya jinai, usimamizi na udhibiti wa makosa ya usalama barabarani, masomo mtambuka yaliyohusisha afya za jamii, utunzaji na uharibifu wa mazingira, pamoja na makosa yote yanayohusu ugaidi.
Shule ya Polisi Tanzania maarufu kama CCP inazo kambi tatu sasa, CCP yenyewe, Kilele Pori na West Kilimanjaro. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, viongozi na wananchi kwa jumla, kipekee niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali cha ikama ya kupandisha vyeo maafisa wakaguzi na askari wa rank and file 24,850. Kama ulizoea kukaa ofisi ya IGP, hii ya IGP ofisi imekwisha, ofisi imekwenda kwenye kata sasa. Anza kumwaga mume wako, anza kumwaga mke wako, mimi nakwenda kwenye kata. Sawa sawa? Mmenipata vizuri? Nguvu ya ngapi? Hebu mnipashie hapo.
Pasa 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 kwa mfano CPF kutupeleke wakaguzi kwenye kata tukatupiga. Umoja wetu!
Solidarity is not an act of charity, but mutual aid between forces fighting for the same objective. Kwa tafasiri isiyo rasmi ni kwamba mshikamano sio kitendo cha hisani, bali ni kusaidia kati ya vikosi vinavyopigania lengo moja. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kufanya uungwana kwa kada tofauti. Kada hii sina uungwana, nimekuleta umefeli, umefeli. Kupata cheo manake sio mabega, sio mabega, ni brain. Watanzania watendee haki wa Tanzania ili heshima ya jeshi la polisi liendelee kuheshimika. Habari ya mabega sio issue, is not the issue at all. Kwa hiyo kama tumekuleta wewe ni graduate, umeshindwa kuperform mafunzo, maelekezo instructors, aidha kwa sababu yoyote ile, tutakupa nafasi wakati mwingine ili uweze kujaribu. Hata hiyo nafasi ukifeli tena, tutakupa nyingine. Mimi ulahimu wangu ni kukupa nafasi tena na tena. Awi? Mmenipata vizuri? Nguvu ya ngapi?
Nimekuwepo katika wizara hii nikiwa naibu waziri kwa miaka 5 mfululizo tokea mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Nafahamu sana kabisa changamoto za askari wetu, zinaniumiza sana kwa sababu natambua ni majukumu mazito ambayo askari wanafanya katika nchi hii, kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini kwa vile vyombo vilivyokuwa hapo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nilikuwa ninaendelea kujua au kutambua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili. Moja katika changamoto ambayo ilikuwa inawakabili ni upandishaji vyeo. Kweli sio kweli? Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia ameweza kupandisha vyeo kwa askari zaidi ya 34,000 waliopo katika vyombo vya usalama vilivyopo kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pekee, wachilia mbali vile ambavyo viko katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na mimi nataka niwahakikishieni Amiri Jeshi Mkuu anawapenda sana, anawajali sana, na hichi kilifanyika hapa leo kwa vyeo mserereko, niseme kama ni mvua, haya ni manyunyu. Nadhani kuna vitu vingi tuna haja kukaa, na kwa sababu Mheshimiwa Mama Samia ni msikivu, basi tutashirikiana na IGP tuweze kukaa tuone haya mambo mengine hatuwezi kuyamaliza kwa mara moja, hatuwezi kuyamaliza kwa mara moja, lakini mengi ambayo tunajua ni changamoto za askari, mimi nataka niwahakikishie kwamba mama anawapenda na wajali, na kuna mengi mazuri yanakuja kwa vyombo vyake vya ulinzi na usalama katika nchi hii, hivyo msimwangushe.